Waborana wa malisho almaarufu Dedha ambao ulikuwa ukitumika wakati wa ukoloni kusimamia nyanda zao za malisho. Faith Bonareri ameangazia manufaa ya mfumo huu kwa wakulima na kutuandalia taarifa hii.
Hapa ni Garbatula, kaunti ya Isiolo. Ngamia hawa wenye afya kwelikweli na ng'ombe hawa wenye siha na lishe ya kutosha ni matunda ya juhudi za kikundi cha jamii cha kutunza na kuhifadhi malisho ya mifugo cha Kulamawe. Licha ya makali ya ukame ambao yameangamiza maelfu ya mifugo maeneo ya kaskazini mwa nchi, wakazi wa Garbatula kwao ni tabasamu.
So through DRIC project they were able to reclaim the system, and now their area is well managed and the capacity of livestock is controlled, and through that they are able to have higher production of high producing livestock, and the nutrition of children under 5 is well taken care of. So the grazing committee here is really doing a great work.
Licha ya makali ya ukame ambao yameangamiza maelfu ya mifugo maeneo ya kaskazini mwa nchi, wakazi wa Garbatula kwao ni tabasamu. Kikundi hichi cha Kulamawe kimebadili mienendo ya jamii hizi za wafugaji kwa kuwapa mafunzo ya umuhimu wa utunzi wa rasilimali za malisho ili kuafiki hali ilivyokuwa jadi, ambapo jamii hizi za wafugaji zimejivunia ukwasi wa chakula kwa mifugo na idadi kubwa ya mifugo yenyewe kwa kuendeleza kilimo kijulikanacho kama Dedha.
Of this community are pastoralist. So usipofanya mikakati strategy katika mpangilio ya maji na malisho huwa utaumia sana ama utakuwa element at risk.
Kwa kuwa kila mwanajamii ametambua umuhimu wa juhudi hizi, ukifika eneo la Garbatula hautaruhusiwa kuharibu utaratibu uliowekwa na wanajamii kulingana na athari za kiangazi.